Kuna huyu msichana anaitwa Faith, yupo kijijini anachuma mboga mboga na nini pale, bila shaka anaandaa mazingira kwa ajili ya kuiridhisha minyoo. Tumwache kidogo huyu msichana. Upande wa pili huku kuna huyu mzee anaitwa Kiran. Alikuwa amelala na ilikuwa ni mida ya asubuhi, simu yake ikamwamsha pale. Aliyepiga anasema kwamba ni muda sasa umeenda na hajatuma chochote kile. Kingine mpokelee simu zake, mpaka sasa hivi alipotumia simu ya mtu mwingine ndo kapokea. Jamaa akamwambia samahani, ila unajua lazima nilikuwa nikupigie. Nilikuwa nije nikupigie baadaye. Wa kwenye simu akasema kwamba ni sawa tu, ila tangu mama amefariki imekuwa ni ngumu sana upande wake kumlea. Okay, huyu mchizi kwa sasa hivi ni jobless. Kuna mitikasi kidogo ilitokea na akaunti zake za benki zikaonyesha zimefuja hela nyingi sana kwenye kampuni, kiasi ambacho kilipelekea kuvuruga jina lake na kuipoteza kazi yake kabisa. Kwa hiyo kwa sasa hivi hana kazi yoyote inayomuingizia kipato hapo mtaani, lakini pia kwa sasa hivi imekuwa ni ngumu sana upande wake kupata kazi kutokana na rekodi mbaya aliyokuwa nayo kwenye kampuni. Ni kweli ana uwezo mkubwa sana katika utendaji wake wa kazi, lakini sasa rekodi yake imeshachafuka, hakuna kampuni inamtaka yani. Akiwa jikoni huko akapokea simu nyingine, na aliyepiga kwa sasa hivi ni mke wake. Anamwambia yupo njiani wanakuja, baada ya kukaa nje ya nchi kwa muda kidogo. Haijawekwa wazi huko nje ya nchi walienda kufanya nini, ila alipomaliza kuongea nao tu tabasamu lake likapotea kabisa. Ni kweli wanakuja, ila na nini cha kuwalisha? Maana pia hali yake kiuchumi kwa sasa hivi ni ngumu sana yani. Kula kwake kwenyewe kwa manati. Je, wanaokuja atawalisha nini? Kweli bana, usiku wake mke pamoja na binti yake walikuja kutoka huko nje ya nchi. Mke wake anaitwa Lilian na binti yake anaitwa Ivy. Ni kweli mzee kwa sasa hivi hana chochote kile, lakini alifurahi sana kuiona tena familia yake. Upande wa pili huko kwa yule Faith yupo kajilaza chini hapo. Alafu kuna huyu dada ambaye anaishi naye akaja akawa anamuamsha pale. Akamuuliza umemuona tena yule msichana? Faith akajibu ndiyo, ni mdogo ila sura yake inakuwa ngumu sana kuitambua. Haijajidhihirisha moja kwa moja upande wake ni msichana yupi, ila kuna msichana amekuwa akimtokea mara kwa mara kwenye ndoto na imekuwa ni kama maono vile. Kwa upande wa huku Lilian mke wa Kiran alikuwa anaongea na simu pale na kidogo alikuwa na mashaka tena, akimkanya sana anayeongea naye asije kuthubutu kumpigia wakati mwingine. Walishamalizana kipindi cha nyuma, kwa hiyo hawana chochote walichobakisha kati yao. Kamalizana nini na kamalizana na nani? Maana ukizingatia huyu ni mke wa mtu. Mara papo akaingia binti yake pale pale na akaikata ile simu kwa uoga, tena kwa uoga wa hali ya juu yani. Ila Ivy alimsikia mama yake vizuri sana kuongea na hiyo simu. Hii inaitwa Thread of Lies ya Mswahili. Like then hakikisha umesha subscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Utakuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Nite Clay Mswahili. Haya bana, ile siku alikuja kutembelewa na huyu rafiki yake mmoja anaitwa Ruby. Ila huyu rafiki yake sio rafiki mzuri kabisa. Utanielewa baadaye kwa nini anasema sio rafiki mzuri. Akawa anamuuliza, kwa hiyo kweli umerudi kwa huyu mume wako ukamwacha yule mtu kule nje ya nchi na mali zake na nini, ukamrudia huyo mtu asiyekuwa na kitu? Lilian akaona hizi dharau sasa, akamwambia unajua nini, asiongee tena kama hivyo kuhusu mume wake. Ndo hapo sasa tunajua mbali ya kuwa huyu mwanamke alikuwa ameolewa, ila huko nje ya nchi alienda tayari akapata mtu mwingine, na haijulikani kama walikuwa wanaendelea na mahusiano kama kawaida. Ila Ruby anamshauri ni bora angebaki na yule kule nje ya nchi kuliko alipomrudia mume wake ambaye ni maskini kwa sasa hivi, asiyekuwa na kazi, jobless. Jioni fulani hivi mchizi akawa karudi nyumbani, akampa mke wake salamu pale na nini, kisha akaulizia chakula kipo tayari. Mama akajibu hapana. Mzee akauliza kwa nini sasa hapana, na kwa nini hakuna chakula? Mama akaanza, oh, kwa hiyo kazi nitafute mimi, hela nitafute mimi, kodi na bili zote nilipie mimi, alafu bado niwe na muda wa kukupikia kweli? Huoni kama nina kazi nyingi sana mzee? Mama akanuna, unaambiwa, mpaka akakimbilia chumbani kwake kule, hataki kuongea kabisa. Mzee naye akaungana naye nyuma huko huko na akamuomba sana mke wake samahani, lakini pia mzee akamwambia kwamba kama una muda wa kupika, anaye mtoto dada yake kamaliza shule ya msingi na yupo nyumbani tu kwa sasa hivi, anaweza akaja hapa na akamsaidia baadhi ya vikazi vidogo vidogo vya nyumbani. Lilian akaona hiyo itakuwa poa, kama kuna mtu atakuja na awe anafanya kazi za nyumbani basi hakuna tatizo, no problem kabisa, na ukizingatia ni ndugu. Mara pale pale mzee simu yake ikaita, simu imetoka huko skuli. Binti yake kapigana na kwa bahati mbaya kaumia mguu vibaya sana yani. Kwa sasa hivi wanavyoongea yupo hospitali. Mama akauliza shida nini? Akamwelezea mbio sana wakawahi mpaka huko skuli. Kweli bana, baada ya muda wakarudi nyumbani na kweli kaumia vibaya sana mguu wake. Kala bandeji hapo na nini. Kaumia ila hajaumia kiasi cha kushindwa kutembea peke yake. Ni umbali mrefu tu ndo hataweza kutembea. Kwa hiyo ikabidi atulie nyumbani kusubiri mguu wake kutengamaa ili aweze tena kurudi skuli sasa. Hii ikawa inamkera sana Ivy maskini, kwani anakosa baadhi ya vipindi vya darasani kizembe kabisa. Mama akamtoa wasiwasi akamwambia kwamba atamletea mtu awe anamfundisha hapa hapa nyumbani ili kusudi asipitwe sana na vipindi vyake. Leo akiwa hapo living room hapo ametulia na nini, akaingia mzee tena kaja na Faith wa kule kijijini sasa. Lilian akauliza bila shaka huyu ndo yule msichana ambaye uliniambia, mtoto wa dada yako yani? Mchizi akajibu ndiyo. Mapema sana akawatambulisha pale, huyu ni Faith na Faith huyu ni mke wangu anaitwa Lilian na binti yangu anaitwa Ivy. Faith akafurahi sana unaambiwa. Baada ya hapo safari ni Kumpeleka mpaka kilipo chumba chake. Sasa akaanza maisha kwenye jumba la kifahari, nyumba ya Keran sasa. Na Lilian akawa anaamka asubuhi na mapema sana yani kwa ajili ya kufanya usafi na kazi zote muhimu za nyumbani. Mama akaja akakuta kila kona ni kusafi, vyombo kashamaliza kitambo, akajikuta anampenda sana huyo msichana kutokana ni mchapakazi na nini, yani kila kona ya nyumba ni kusafi. Nyumba ikaanza kuwa na nuru. Si unajua tena mtoto wa kike huyo afu anajitambua eh? Nabii mkubwa akampa ruhusa ya kumuita mama, asije akamuita jina lingine lolote kabisa, atafurahi endapo akimuita mama. Faith naye akakubali na akajiona mwenye bahati sana yani. Na yule mwalimu mama aliyesema atakuja kumfundisha Ivy, kweli akawa anakuja pale nyumbani kila siku kumfundisha Ivy. Sasa leo mwalimu akiwa anamfundisha, Faith alikuwa kwa nyuma kule, akawa anauchora mchezo mzima pale. Kuna swali likawa limemtatiza mwalimu mpaka kulifanya, na swali hilo hilo ilitakiwa mwelekeze Ivy. Akamwambia hili swali lishakuwa gumu, inabidi aondoke nalo akalifanyia kazi usiku wa leo, kisha kesho aje kumfundisha vizuri. Faith akaomba yeye alisolve hilo swali, namba za math zinaonekana zimpi tabu kabisa. Akachukua daftari akaanza kuzungusha x pale, mabano kugawanya na nini pale, mwisho akatoa jibu sahihi kabisa. Teacher naye akaangalia, ilikuwa kasahau tu kidogo, sio kwamba alikuwa ajui kabisa. Akamuuliza umepataje lijibu? Basi Faith naye akawa anamuelekeza pale kwa faida yake ya baadaye. Ivy naye akafurahi kishenzi, maana hilo swali lilikuwa lishakuwa gumu upande wao. Muda wa kiwandani kule, Ivy mguu wake bado unamuuma sana yani. Akamuuliza imekuwaje umeweza kusolve lile swali? Akamjibu ni kwa sababu pia nilienda skuli. Akaona aha, hata hivyo nataka wewe ndio wewe unanifundisha. Akamwambia lakini tayari unaye mwalimu wewe. Akajibu akikaa naye atajihisi comfortable zaidi. Faith akamuuliza kidogo akiwa serious pale, huu mguu ilikuwaje? Kakajibu kuna mwanafunzi mgomvi alimpusha akaanguka chini na akatenguka mguu. Akamuuliza je, upo tayari kupona? Kama utani hivi akajibu kwamba anatamani kupona hata sasa hivi ili kusudi aende akamkomesha yule mwanafunzi, lakini sio kimwili, kiakili zaidi. Faith akashuka chini taratibu sana. Huyu sikatenguka mguu wake, na Faith kazaliwa na zawadi ya kuongea na mifupa. Yaani wewe hata mifupa yako iwe ya aina gani, ana uwezo wa kuongea nayo na ikamtii kabisa. Akasema dia mifupa, rudini katika hali zenu za kawaida, ndugu yangu apate kutembea tena vizuri. Ivy akashangaa anafanya nini? Akaanza na kumfungua bandeji za mguu kabisa. Palikuwa pamevimba vibaya, ila kwa sasa hivi pamenyooka na maumivu hakuna tena kabisa. Akamwambia simama kwa miguu yako. Kakasimama na kakaanza kurukaruka pale pale, maumivu hakuna tena, unaambiwa. Moja kwa moja mpaka kwa mamake akiwa na lile lile shangwe. Mama akamuuliza vipi tena? Akasema mama nimepona, angalia mguu wangu. Mama kucheki mguu kweli kapona kabisa yani. Na anakumbuka wakati uliopita mguu ulikuwa na hali mbaya so kidogo, naambiwa. Akauliza kimetokea nini? Si ndo kusema sasa Faith ndo kamsaidia. Mama akamuuliza umewezaje? Na muda huo pia mzee ndo alikuwa kafika. Akawaambia yeye alizaliwa na hiyo zawadi tangu mdogo, ana uwezo wa kuongea na mifupa na ikamtii kabisa. Huu sio uchawi, hii ni zawadi. Ni msichana mwenye gift yani. Huyu angekuwa bongo angeshajizolea umaarufu na utajiri mkubwa sana. Maana hii ni miujiza, sio swala la kawaida hata kidogo yani. Usiku akiwa chumbani, unajua huyu mama sasa hivi anampenda sana Faith. Akasema kwa nini wasimpeleke skuli? Kwa sasa hivi akaendelee tu kusoma na yeye. Mzee akajibu hata mimi niliwaza hilo swala pia. Yani yeye pia aliwaza kumpeleka Faith skuli kwa ajili ya kuendelea na masomo yake zaidi. Siku inayofuatia kaja yule rafiki yake Lilian ambaye anaitwa Ruby, kaja kumtembelea rafiki yake kama kawaida. Wapo wanapiga story mbili tatu hapo na nini. Mara akatokea mzee kaongozana na Faith. Akauliza mnaenda wapi tena saizi jamani? Kerani akajibu Faith ni mgonjwa, hajisikii poa kabisa yani, kwa hiyo nampeleka hospitali. Walipotoka pale Ruby akamuuliza huyu ni nani yenu? Lilian akajibu ni mtoto wa dada yake mume wake. Akamuuliza una uhakika? Mama akajibu ndiyo, tena ni msichana mchapakazi ile kinoma yani. Akamwambia hata mume wake alishawahi kuleta binti nyumbani na akasema hivyo hivyo pia. Baadaye akaja kumtia yule binti mimba, kumbe alileta mchepuko nyumbani kwake. Na hii anavyomjali na nini, wewe ujiulize hata kama kuna kitu kinaendelea baina yao. Lilian akamwambia hapana bana, huyo ni mtoto mdogo sana. Ruby akakazia dunia haina tena mtoto mdogo siku hizi. Haya maneno mama hakuyaamini, lakini siku zote maneno ni sumu. Itakuwa endapo tu utayameza na kuyasikiliza. Na utakumbuka tangu mwanzo kabisa nilikwambia Ruby si rafiki mzuri. Jioni fulani hivi kila mtu akiwa nyumbani pale, Kerani akatoka uko mizunguko, kabeba vizawadi na nini. Kuna kitu mama alikiona kwenye zile zawadi kule, na ilikuwa ni zawadi ya chokoleti. Akasema nipe basi na mimi hizo chokoleti. Mzee akagoma akasema kwamba hii aliagizwa na Faith, kwa hiyo moja kwa moja ni ya Faith. Ngoja nikamuulize kama atakubali kukugawia kidogo na wewe. Kisha mzee akaondoka pale. Maneno ya Ruby akawa anajirudia kichwani kwake na akawa anajiuliza, kwa hiyo ni lazima muulize yule msichana kabla ya kunipa mimi kitu? Like how? Inakujaje hiyo kichwani? Mpaka mida ya usiku mzee alimzingatia Faith dawa zake vizuri sana ili kuhakikisha Faith anarudi kwenye hali yake kawaida mapema. Sasa kurudi chumbani kwa mke wake, akamuuliza ulikuwa wapi muda wote huo hujafika hapa? Mzee akasema alikuwa anamsimamia Faith atumie dawa zake. Mama akawa mkali sana, unaambiwa.
Tena anasema haelewi nini kinaendelea kati yao. Kwanza anataka yule msichana arudi kijijini kwao. Mzee akajibu hapana bana, hawezi kwenda popote pale. Najaribu kukuelewa unachowaza lakini hakiingii kabisa kwenye akili yangu. Zaidi naona una mawazo mabaya na naona kama kuna kitu kimekuingilia kwenye moyo wako vile. Mama akauliza kwa hiyo mimi ndo mbaya sasa hivi? Unachojaribu kusema ni kwamba mimi ni katili? Ai, mzee akashindwa kuelewa pale na akashindwa kabisa kulala. Kwa hiyo kuepusha ugomvi zaidi akaamua kuja zake huku living room. Akiwa huko akapokea simu, kaitwa kazini. Ni muda sana amekuwa akituma maombi ya kazi huku na huku. Leo mmoja imekubali. Asubuhi yake mama akaenda kumwamsha Faith kwa fujo sana yani. Na maskini Faith bado alikuwa anaumwa, hajisikii vizuri hata kidogo. Ila mama hakutaka kabisa kujua wala hakutaka kabisa kuelewa. Badala yake akamkurupua hivyo hivyo na akamwambia aende kufanya kazi. Faith akasema mama naumwa, akamkanya akamwambia mimi sio mamako, sijawahi kuwa na msichana kama wewe. Kwa hiyo naomba hilo jina kuanzia leo life kabisa, usiniite tena mamako. Huwezi amini Faith alishindwa kabisa kufanya kazi mpaka Ivy alipotoka skuli ndo akawa anamsaidia vikazi pale. Mama si akafika na akamkuta binti yake ndo anaosha vyombo. Akauliza, ehe, na wewe yani Ivy badala ya kutoka shule na kwenda kujisomea ndani upo busy huko kufanya kazi? Akajibu kashajisomea na homework zake tayari kashamaliza. Mama akamtoa kwanza Ivy kwa ukali pale, naye kuondoka hata kwenda mbali, akabaki kuchungulia kwa mlangoni pale. Mama akamuuliza kwa nini unampa binti yangu kazi? Akasema ukweli mimi sijampa kazi, yeye ndo alitaka kunisaidia tu na alitaka kunisaidia kwa hiari yake. Mama akachukua mimaji michafu pale na akamwogesha nayo vibaya sana Faith. Baada ya hapo akamwambia anataka endeleze kazi na akirudi akute kashamaliza kazi zote kabisa. Faith akabaki anajiuliza ni wapi kakosea au nini kimebadilika jamani, mbona mwanzo alikuwa sawa tu. Haya bana, Ivy akawa kamsikitikia sana Faith kwa jinsi mama yake anavyomtendea tu, ila Faith wala hakuwa na tatizo kabisa. Mpaka mzee aliporudi nyumbani jioni akawa anawauliza wameshindaje hapo na vipi hali zao. Ivy akasema sio kwema kabisa. Mama akamkaripia sana Faith. Mbali na hivyo kamwagia maji machafu usoni mwake. Mzee akasema nini? Faith akasema ilikuwa bahati mbaya sio kwa makusudi. Ivy naye akakazia sio bahati mbaya wala nini, bali mama alikusudia kabisa kumwogesha na maji machafu. Kerani akatoka pale kwa hasira mpaka kwa mke wake. Akamuuliza kwa nini kafanya vile na kwa nini amfanyie mtoto mdogo kama vile. Mama akamuuliza kwani wewe anakuhusu nini? Alikosea ndio maana akaamua kumwadhibu. Mzee akajibu ndio kakosea, lakini njia aliyotumia kumwadhibu sio sahihi kabisa. Kumwagia maji machafu sio njia ya kumwadabisha. Lili akasema mimi sijali hilo, kwanza nataka aondoke kabisa nyumbani kwangu sasa hivi. Mzee akagoma akamwambia aendi popote pale, kumbuka pia hapa ni nyumbani kwangu. Mama akamkumbusha we mzee bana we, hem niambie tangu ulipopoteza kazi mimi si ndo huwa nalipa kodi humu ndani, kununua mahitaji yote humu ndani mimi ndo huwa nalipia, na kwenye hii apartment mpo kwa ajili yangu. Ushawahi kulipia kitu hata kwa bahati mbaya tu kwenye hii nyumba tangu ulipopoteza kazi yako? Wazee tutafuteni pesa wanangu, hizi dharau zipo wala sio kwenye movie tu. Basi bana, mzee akatoka pale mpaka chumbani kwa binti yake, akamuuliza Faith, je, upo salama? Dogo akasema yupo salama, wala hakuna ubaya wowote ule, na kingine hajaogopa. Alafu akasema baba samahani, sikutaka kusababisha ugomvi kati yenu. Mzee akamwambia usijali, ni salama tu. Sasa hapo kamuita baba na sio mjomba kabisa. Akamwambia baba, najua hutaki ijulikane kwa sasa hivi kuwa mimi ni binti yako, nitasubiri mpaka muda sahihi, na kingine samahani kwa yote. Kumbe wakati wanaongea Lilian alikuwa pembeni anasikia vizuri kabisa. Kwa hiyo akaingia pale akauliza, kumbe ni katoto kako na siku zote ukagoma kuniambia. Mzee akaanza kujitetea, naweza kukuelezea sijui na nini pale. Mama akasema hapana, kwa kuwa ulishindwa kuniambia huyu ni binti yako, basi ataondoka nyumbani kwangu na sitaki kumuona kwangu kabisa. Kama hutaki aondoke ni bora kuongozana naye, maana sitokubali akabaki kabisa nyumbani kwangu. Mzee akaona ni sawa, akaunga na binti yake kuondoka. Lilian akamtupia vitu vyake vyote nje. Katika zile purukushani akajikuta kaanguka na kutenguka vibaya mguu wake. Faith akaja na akaongea na mifupa ya miguu yake, akaiamrisha imwache salama. Haikuchukua muda mzee, Lilian akarudi kwenye hali yake kawaida bila hata ya kujali, akaendelea kuwatimua pale maskini, hakujali hata kama kapewa msaada hapo. Na mzee ana kauli kabisa juu ya mke wake. Kumbuka alipii chochote humo ndani, mke wake ndo huwa analipia kila kitu, yeye ndo pekee kabaki kwenye kazi. Kwa hiyo bila pesa hakuna kauli kabisa. Wakaondoka taratibu sana kuondoka kinyonge pale, wakafika mpaka kwenye nyumba moja hivi, sehemu yenyewe kulala ni kwenye vijimakochi hapo. Huko nyumbani dogo akawa anaulizia sana yupo wapi Faith na baba yake, tayari kamkumbuka, na kingine pia muoni baba yake tangu juzi. Mama akasema kila mtu kaamua kufanya maisha yake kwa sasa hivi. Dogo aliposikia vile akawa kaelewa kabisa na akajua mama akamtimua baba, na kingine alisikia maongezi ya mama yake akiwa anaongea na rafiki yake Ruby kwamba Faith ni mtoto wa baba yake Na hapo akajua kumbe Faith ni dada yake kabisa. Akauliza, kwa hiyo mama, kosa la Faith ni kuwa dada yangu? Mama akashangaa, umejuaje yote haya? Akamwambia kosa ni kwamba babako alitudanganya. Ivy akamwambia mama, ni bora uache warudi nyumbani, maana kama kudanganya wewe pia ni mwongo. Je, ushawahi kumwambia baba kuhusu huyo Derek ambaye huaga anakusumbua sana kwenye simu yako kila siku? Au unahisi sijui? Nitaenda kumwambia baba ukweli wote kama usipowaacha warudi nyumbani tu. Ivy utafanya upuuzi kabisa. Ivy akatoka pale. Mama akajua labda Ivy katoka kwenda nje tu kawaida. Kumbe dogo wa kutoka akaishia nje tu. Alitoka akaingia mtaani kabisa kwenda kumtafuta babake pamoja na ndugu yake Faith. Baadaye ndo mama anakuja kusanuka Ivy hayupo nyumbani. Na anavyompenda binti yake alisikia kuchanganyikiwa mzee. Akawa anajiuliza mtoto atakuwa kaenda wapi sasa. Akawa anapiga simu kila kona kuuliza kama binti yake atakuwa maeneo hayo, lakini kote alipokuwa anapiga simu zilikuwa kimya tu, yani hakuna anayempa jibu la moja kwa moja. Akiwa anaendelea kumtafuta huko mtaani, mara kwa mbali sana akamuona, akamuwahi upesi, akamkumbatia kwanza asiamini kampata binti yake. Akamuuliza shida nini? Kakajibu alienda kumtafuta babake. Mama akachukulia lile suala kuwa serious kihivyo. Kwa hiyo maisha mengine yakaendelea, na huyu rafiki yake Ruby akawa anakuja kumtembelea nyumbani kama kawaida, na kwa sasa hivi anaye raha kwa sababu ya ndio chanzo cha machafuko hapo nyumbani. Maneno na ushauri wake kwa Lily ndio ulobadilisha kabisa moyo wake. Lily akajikuta anamchukia kabisa Faith na akajikuta pia anamchukia mume wake. Kingine akawa anamwambia huu ndo muda wa kuburudika sasa, yani huu ndo muda wa party after party. Unaona sasa ushauri wake haukuwa mzuri, ilikuwa ni kusudi kumharibia maisha yake kama maisha yake yalivyoharibika tu, maana Ruby haonekani kabisa kuwa kwenye ndoa. Upande wa pili huko pia maisha yakawa yanaendelea kama kawaida, ila Faith alikuwa anajaribu sana kuongea na babake, aende kuongea na mama amueleweshe tu, kisha warudiane kama kawaida na maisha mengine yaendelee. Mzee akaahidi kufanya hivyo, akasema atakwenda kuongea na mke wake. Kweli siku inayofuatia akaenda mpaka nyumbani kwa mke wake, na ndo alikuwa anatoka muda huo, kapaki gari nje hapo na nini. Mzee akafika, bado akawa anajaribu sana kumuelewesha mama pale. Mama akawa mkali sana. Ni kweli kusalitiwa ilikuwa ni muda mrefu nyuma, lakini kwa nini asingemwambia kipindi cha nyuma? Mzee akajaribu kuomba sana asikilizwe tu, ila Lily hakutaka kabisa kusikiza chochote kile kutoka kwa mzee. Kwa hiyo akamtimua mzee pale, na baada ya hapo naye akaondoka kwenda mizunguko yake huko. Muda huo huo pia akatoka Ivy, akawa anajisemea nimesikia sauti ya baba hapa sasa hivi, atakuwa kaenda wapi sasa? Akajikuta anatoka tena maeneo ya nyumbani kwenda kumtafuta baba yake, maana sikasikia sauti huko nje. Kweli mzee akatoka kwenda kumtafuta baba yake mpaka mida ya jioni kabisa akurudi nyumbani. Mama naye mida hiyo ya jioni ndo alikuwa karudi nyumbani, akawa anashangaa binti yake haonekani kabisa maeneo ya nyumbani. Akajaribu kupiga simu nyingi kwa Keran akijua labda Keran alirudi kuja kumchukua binti yake, ila jamaa akasema yupo na Ivy na ajui Ivy atakuwa kaenda wapi kabisa. Mara muda huo huo simu yake ikaita, Ivy kapata ajali na yupo hospitali, hali yake ni mbaya sana yani. Akatoka mbio kuwahi mpaka huko hospitali kujua imekuwaje mpaka dogo kapata ajali. Haikuchukua muda sana akawa kawasili maeneo hospitali, ila kufika tu dokta akamwambia kwamba binti yako alifanikiwa kutupa namba zako kabla hajazima kabisa, ila ukweli ni kwamba kaumia vibaya sana na ni ngumu sana upande wake kupona. Mama akaomba jamani wajaribu kwa kadiri ya uwezo wao ili kusudi binti yake apone tu. Daktari akaahidi wamefanya kwa kadiri ya uwezo wao na wataendelea kufanya kwa kadiri ya uwezo wao pia. Hali ilipozidi kuwa mbaya, akapiga simu mpaka kwa Keran kumjulisha kuwa binti yake kapata ajali. Mzee alishtuka sana kusikia hivyo. Upesi sana wakafika mpaka maeneo ya hospitali wakiwa wameongozana pamoja na Faith, ila walifika tayari wamechelewa sana isee. Muda sana Ivy alishaikata pumzi na ndo kwa heri kafariki yani. Mama akabaki pale analia tu maskini. Muda huo pia mzee akawa kachanganyikiwa, binti yake kafariki pale. Wakarudi mpaka maeneo ya nyumbani. Mzee akawa anamlaumu kishenzi, unaambiwa ulikuwa na kazi moja tu, kazi moja ya kumlea na kumtunza Ivy, leo umeacha mpaka akapata ajali na amefariki kabisa. Mama anasema ni bahati mbaya. Mzee akauliza bahati mbaya nini? Na katika hili la kumpoteza binti yangu sitokusamehe kamwe, na ulimwengu pia hutakusamehe. Huu ugomvi kati ya baba na mwana Faith ukawa umpendezi kabisa. Alikuwa anauona kila mara na alitamani kuondoa ugomvi, ila akaona atulie kwa muda tu. Kwa kipindi hicho wakiwa nyumbani walinyimwa kabisa kurudi hospitali walau kuangalia mwili ukiwa mochwari, na daktari aliwaambia mpaka atakapowaruhusu peke yake ndo wataruhusiwa kuja hospitali sasa, ila kwa sasa hivi watulie kwanza nyumbani. Na katika kutulia kwao nyumbani sasa ni kutwa lawama mzee. Faith akamwambia mnajua nini, sipendi kabisa ugomvi unaoendelea kati yenu. Keran akajibu sio wakati wa kutusuluhisha, huu ni wakati wa kujua Ivy ataagwa lini. Faith akamwambia haina haja na haina ulazima kabisa. Wakashtuka, haina haja kivipi yani? Kabla ya kushangaa vizuri akaingia daktari.
Alafu tia nyuma yake yupo nani sasa? Yupo Ivy na ni mzima wa afya kabisa, unaambiwa. Hana bandeji wala hana kiashiria chochote kuwa ni mgonjwa. Mama akamkumbatia sana binti yake kwa bashasha kubwa pale. Upande wa mzee unajua bado haamini. Yani anakumbuka kabisa walihakikisha binti yake kafariki. Lakini imekuwaje? Na ilionekana kweli kafariki. Kwanza kabisa daktari akasema kwamba shukrani zote kwa binti yako mwenye zawadi, yani Faith. Sasa muda ule walipotoka kama familia, akabaki nesi akiwa anaufunika mwili pale kwa ajili ya kupeleka mochwari. Alikuja Faith na akaomba aongee na mwili wa dada yake kwa dakika chache tu. Nesi akasema lakini tayari kashaondoka. Akasema naomba dakika chache tu. Nesi kweli akakubali na akaufunua mwili pale, akaanza kuongea kwa machungu kishenzi. Na kingine, unakumbuka yule msichana alikuwa akimuona kila siku kwenye ndoto zake, ndoto ambazo zilikuwa zinakuja kama maono. Sasa huyu msichana ni Ivy. Anasema kumbe ilikuwa ni wewe, niliamini ipo siku nitakupata. Akamshika kichwa kisha akaanza kuongea na mifupa yake pale, akaomba arudishwe dada yake na mifupa irudi kawaida kama ilivyokuwa mwanzoni tu. Kingine akawa anaongea kwamba ni mdogo na ana ndoto nyingi sana za kutimiza. Nesi akaona huyo anaongea upuzi gani hapa, ila ajabu Ivy akaanza kupumua tena mpaka akatabasamu kabisa. Nesi kwa kushtuka akatoka mbio na kumuita daktari. Daktari akaja na akaendelea kumpatia matibabu kimya kimya kabisa bila ya kuwajulisha wazazi kuhusu ile swala. Siku chache baadaye zilipopita, Ivy alikuwa salama kabisa na Dr. leo ndo kamleta nyumbani. Basi shukrani zote zikawa zinamwendea Faith pale na nini. Mama akaomba sana samahani, akaomba samahani kwa Faith na mume wake, na kiroho safi kabisa wakamsamehe. Maisha yakaendelea kama kawaida na wakarudiana tena kama ilivyokuwa mwanzoni. Leo Lily akamfuata Faith mpaka chumbani kwake. Dogo akauliza kuna kitu nije kukusaidia kufanya huko? Lily akasema hapana, yani ni wewe tu, ujisikie kuja kunisaidia usijisikie, yani kuwa huru kabisa. Na kingine ukarestore lile jina la mama. Kwa hiyo sasa hivi amuite mama kabisa, wala hakuna tatizo. Ni maneno kidogo tu alitaka kumvuruga, ila kwa sasa hivi warudi kama walivyokuwa mwanzoni na anaruhusiwa kabisa kumuita mama. Huku chumbani leo mzee akapokea simu ya bi mkubwa, na alivyoipokea aliyepiga ni yule Derek wa nje ya nchi ambaye huaga anamsumbua sana Lily. Jamaa alikaanza kuongea mara huu nimekumisi kishenzi sijui na nini, nitakuona lini. Mzee kusikia yale maneno alichoka, unaambiwa. Alisikia maneno mengi kiasi kwamba aliishiwa kabisa nguvu pale. Lily yani akaja na akajua tayari ishakuwa kesi, akajua mume wake tayari kajua yani. Akajitetea vya kutosha, ila mzee hasira zake zilimpanda kinoma yani. Hakutaka kusikia neno lolote lile kutoka kwa mke wake. Ile siku akatoka nyumbani na akarudi jioni akiwa amelewa kishenzi unaambiwa. Siku inayofuatia asubuhi na mapema bado alikuwa na hasira na mke wake, ila mke akatoa upande wake wa story kuwa huyu alikutana huko nje ya nchi na ilikuwa siku hiyo wamelewa kinoma yani. Wakajuana, lakini alikuwa msumbufu sana upande wake, akawa anaendelea kumsumbua mpaka sasa hivi aliporudi Nigeria. Mzee akamsikiliza na akaona fresh tu, akamuita akamkumbatia mke wake pale, ishara ya kumsamehe kabisa yani. Maisha kwa washikaji yakaendelea na hawana baya kabisa yani, wapo vizuri kabisa, full amani baina yao. Na kingine ukumbuke hawa ni ndugu, ni vile tu mama ndo tofauti. Mzee baadaye alikuja kwenye kijiwe chake kimoja hivi ambacho amekuwa akipozi hapo na washikaji zake. Mara wakaja rafiki zake, mmoja aliingia kwenye ugomvi mkubwa sana baada ya kutoa vitambulisho vyake kwa watu wasioaminika, watu ambao baadaye walifanya ubadhilifu mkubwa sana wa mali kwenye kampuni ambayo alikuwa anafanyia kazi, na walitumia vitambulisho vyake katika kufanya wizi huo wa mali. Alitamani kumpiga pale, maana kiukweli tangu kipindi hicho ndipo maisha yake yalipovurugika kabisa, akawa hana tena dira ya maisha. Huyu rafiki yake mmoja akapambana sana kweli pale kujaribu kuamua ugomvi ule, mwisho akafanikiwa na washikaji wakakubali kukaa chini kweli kuyaongea kama wanaume. Jamaa anasema alijaribu tu kumsaidia mshikaji wake, hakujua wale ni watu wabaya, ila leo pia kaja na hela kidogo ya kuomba samani. Jamaa akapokea cheki ambayo inasoma hela nyingi sana pale. Hakuamini kiasi hicho kikubwa cha hela kiasi kwamba akawa anasema hizi hela ni feki na asije akamuona boya kabisa. Ila huyu mchizi wake mwingine ambaye ni kama ndugu yake kabisa akamwambia ni salama na hizo hela sio feki kabisa yani. Hiyo cheki ikienda kujaribu kutoa hizo hela zinatoka. Hii hela aliyopokea hapa ni hela nyingi kinoma yani, kiasi kwamba inatosha kufungua bonge la biashara na wala sio biashara kidogo kabisa. Na maisha yake yakabadilika, akawa hawazi tena kuajiriwa, awazi sasa kwenda kufungua biashara yake binafsi. Du, huyu kweli rafiki ya kweli. Kajichanga vihela vyake vingi huko, mwisho akaja kumpoza mwanae tu, maana anakumbuka kiukweli yeye ndo alimkosea, lakini alimkosea akiwa anajaribu kumsaidia. Furaha ikarudi tena kwenye familia yake aisee, wana enjoy chakula pale na nini. Na baada ya chakula washikaji wakatoa vyombo kuvipeleka jikoni. Sasa mke pamoja na mzee wakabaki pale, na simu ya mama ikaita tena, aliyepiga ni yule Derek kama kawaida. Jamaa akaipokea ile simu alafu akamwambia kwamba Sikujui hunijui, lakini naona unamsumbua sana mke wangu, na sijali kabisa wewe ni mtu wa aina gani au wewe ni nani, na sijali upo wapi. Ukiendelea kama hivi kumsumbua mke wangu, ninakuahidi nitakutafuta na ninakuahidi nitakupata na ninakuahidi nitakuua kabisa. Sasa uendelea kupiga simu ya mke wa mtu. Alafu baada ya hapo akaikata simu, akamwambia mama, unajua nini, nisaidie kutia hiyo namba block, akikutafuta kwa namba nyingine niambie. Wakaendelea kupanga mikakati yao pale na nini. Kinachofuata sasa mzee aanzishe biashara tu. Wakapeana kumbato na mabusu pale, mara washikaji pia wakaingia wakajiunga kwenye kumbato pale na nini kama familia shangwe kinoma yani. Mimi pia sina nilichobakisha familia, ila na imani umejifunza kitu kikubwa sana kwenye hii movie. Akili za kuambiwa siku zote changanya na za kwako. Ukisikiliza kila kitu unachoambiwa kutoka kwa kila mtu, ipo siku kitakuja kukuramba. Wakikwambia changanya na za kwako, chambua kisha amua jibu moja lenye busara. Waliopo nje ya maisha yako si wote wanapenda kukuona wewe ukiwa na furaha, elewa hilo siku zote. Kingine nitoa angalizo, ulichokiona kwenye movie Faith akiwa kafanya kazi ya kumfufua mtu pale, alifanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mtanisaidia kwenye comment hapo, ni kitabu gani kinasema hivyo? Ila nakumbuka maandiko yanasema kwamba kwa maana uhai wa kila kiumbe upo katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Hii ilikuwa ni Thread of Lies. Kama una maoni yako, ruksa kuchangia, niandikie kwenye comment hapo. Umeonaje huu mzigo? Hakikisha tayari umeshakuwa mmoja wa familia hii kwa kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Na pia tuna ile chaneli yetu ya WhatsApp kule, sehemu ambayo tunapata taarifa nyingi sana kuhusu familia yetu ya Mswahili. Kama hujajiunga na wewe ni mwanafamilia, unatukosea sana wanafamilia wenzako. Wengi wetu tupo kule tayari. Oya, gusa linki kwenye comment hapo, kisha nenda kawe mmoja wa ile familia kule pia. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Ulikuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho, nite Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya